Haleluya, haleluya, haleluya! Badilisha unavyojiona. Na nikwambie, Paulo anasema hivi, imani nimeilinda. Anamwambia Timotheo, pigana vita vizuri vya imani. Maana yake, kwa nini anamwambia pigana? Kwa sababu shetani kila siku anapambana ili aweze kukufanya ujione vibaya. Shetani anakuletea majaribu, anakuletea changamoto, anakuletea watu ili uanze kujiona vibaya. Nikwambie, unavyojiona leo ni byproduct, ni matokeo ya nini ulisikia. Unavyojiona leo ni matokeo ya ulivyosikia udhaifu wako ukikuongelesha. Unavyojiona leo ni matokeo kwa sababu uliruhusu majaribu yako ya kwambia kwamba wewe ni majaribu yako, kwa sababu uliruhusu, ulipoona huna hela ukaruhusu ya kwamba pocket yako ikwambie kwamba wewe ni maskini. Unavyojiona leo kwamba wewe ni mgonjwa, kwa sababu ulimruhusu dokta akwambie kwamba ugonjwa wako hauponi, hauna dawa. Vyovyote unavyojiona leo ni kwa sababu ulisikia, ni kwa sababu ulisikia. Lakini leo ninakuasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hey, usiwe kama Gideoni. Gideoni akaambia wewe ni shujaa, akasema Bwana, kama ungekuwa pamoja nasi haya yasingetupata. Maana yake Gideoni alijipima sawa sana yale yaliyompata. Usijione katika yale yaliyokupata, usijione kutokana na maneno ya watu. Watu wanaruhusiwa kusema. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 14:10 ya kwamba ziko sauti za namna nyingi duniani. Duniani watu wanaruhusiwa waseme na wewe, wanaruhusiwa kudefine, wakwambie ya kwamba wewe ni hivi, wakwambie hey, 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 haleluya. Lakini jambo la msingi, pigana vita vizuri vya imani. Linda imani yako, linda imani yako. Na unalinda imani ipi? Imani katika neno la Mungu. Nikwambie hivi, hakuna kitu kibadilisha maisha yangu kama hili neno ya kwamba ninaamini Mungu alichosema ndivyo kilivyo. Ninaamini Mungu alivyosema ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Ninaamini Mungu alivyosema ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo. Ninaamini Mungu alivyosema naweza, ndio nayoyaweza. Naomba nirudie, hujanielewa. Ninaamini Mungu alivyosema alivyo, ndivyo alivyo. Ninaamini Mungu alivyosema ya kwamba anayoyaweza ndio anayoyaweza. Ninaamini Mungu alivyosema ndivyo kama nilivyo, ndivyo nilivyo. Ninaamini Mungu alivyosema nayaweza, ninayaweza. Ngoja nirudie, wewe ndio hujanielewa. Ninaamini Mungu alivyosema alivyo, ndivyo alivyo. Ninaamini Mungu alivyosema anaweza kuyatenda, anaweza kuyatenda. Ninaamini Mungu alivyosema nilivyo, ndivyo nilivyo. Ninaamini Mungu alivyosema naweza kuyatenda, naweza kuyatenda.
Amen.
Mungu amesema kwamba yeye ni Almighty, yeye anaweza yote. Ninaamini Mungu anaweza yote. Mungu amesema kwamba yeye ni upendo, naamini Mungu ni upendo. Lakini Mungu ameniambia hivi ya kwamba wewe ni a chosen generation, wewe ni uzao mteule. Mungu akaniambia kwamba wewe ni taifa takatifu, akasema wewe ni ukuhani wa ufalme. Ninaamini mimi ni kuhani, naamini mimi ni mfalme. Mungu amesema kwenye Rumi 5:17 ya kwamba tutaishi kama tutatawala pamoja naye. Biblia ya Kizungu inatumia neno king, we are lived to reign like a king. Naamini nitaishi kama mfalme. Naamini Mungu alichosema ya kwamba mimi nitaishi kama mfalme kwenye Rumi 5:17, na ndivyo ilivyo. Anasema hivi, ninao tajiri.